Ndugu zangu, leo nakusudia kupeana faida za kimatibabu, lakini katika faida hizi za kimatibabu tutauchukua mmea ambao ni mdogo, ambao mmea huu una majina mengi sana, na katika utafiti ambao tulioufanya mpaka sasa tumekamata majina 20, lakini ni mmea ambao una majina zaidi ya 20 kutokana na makabila ya watu husika au eneo husika. Lakini ni mmea mdogo sana. Mmea huu una maajabu makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake. Mmea huu pia vile vile una mambo mengi sana, nikwambie hivyo. Lakini moja katika majina ya mmea huu ni mmea ambao unaitwa mchawi hana akili. Yaani ukiwa mchawi wewe akili hauna. Ni mmoja katika majina ya mmea huo. Lakini mmea huu kabla sijakutajia majina yake, naweza nikakuonyesha kidogo, ijapokuwa huu niliokuwa nao kidogo kama unavyouona, upo katika mazingira ya namna hiyo. Kwa ukiangalia kwa ule mtu ambaye mtaalamu wa kutazama miti kidogo utakuwa umeufahamu. Huu ni mti ambao au ni mmea ambao una majina mengi sana. Moja katika majina yake ni jina la kivumbasi. Hata kufika Zanzibar wengine wanaita hivyo katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ya visiwani kule Zanzibar pia unajulikana kwa jina la kivumbasi. Lakini pia miongoni katika majina ya mmea huu unaitwa muinula. Maana yake kama umelogwa wewe uanguke, mambo yako yasiwe mazuri, basi huu ukitumia basi unakufanya mambo yako kuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mmea huo. Lakini pia ukienda maeneo ya kanda ya Ziwa katika nchi yetu ya Tanzania, pia vile vile mmea huu wanauita mrumbarumba, au mlumbalumba. Mmea huo kama unavyoweza kuona. Lakini wengine wanauita mvumbesha. Mvumbesha, ukienda maeneo ya Kilimanjaro kuna wengine wanauita mnyenye. Sawa? Ndio huu mnyenye. Lakini pia vile vile maeneo ya Tanga kule wanauita wengine luvumba mpuku. Luvumba mpuku ni mmea huu ambao unaweza kuona. Sasa nakutajia majina ili uweze kujua kabla sijaanza kukutajia faida zake. Lakini pia vile vile unaitwa vumbasi, pia kivumbasa au mvumbasa, ndio huo huo, na pia vile vile mzumbasha ni mmea huo, na pia kivumbani. Lakini jina la kivumbani inatumika zaidi maeneo ya Kenya, hususani maeneo ya pwani, kwa maana ya maeneo ya Mombasa, kivumbani. Lakini pia mti huo huo kwa maeneo ya nchi ya Uganda wengine wanauita mjajanuka au mjaja wa pori. Mjajanuka au mjaja wa pori ni mmea huu ambao unauona kwa wakati huu. Lakini pia vile vile mmea huu pia wengine wanauita nunga nguku. Nunga nguku. Naam, lugha za watu hizo. Naam, kwa hivyo kwa jina lingine kwa maeneo ya Burundi. Burundi baadhi ya watu pia wanauita mchawi hana akili. Yaani ukiwa mchawi wewe akili huna. Ukiwa mchawi wewe akili hauna bwana. Unaona? Sasa ndio moja katika jina la mmea huu. Na ni kwa nini mpaka unaitwa mchawi hana akili? Mbona ukiuangalia ni kimea kidogodogo tu? Hiki ni kivumbasi kidogo na kizungumzia hapa, mbona ni kidogodogo? Lakini mpaka unaitwa mchawi hana akili. Una nini? Ndio leo tunakusudia kupeana faida hiyo. Lakini pia jina lingine unaitwa agacharuzo. Agacharuzo ni mmea huo. Lakini pia vile vile ukienda maeneo ya Kongo kule, maeneo ya Kisangani, Kongo, maeneo ya Kisangani wanauita wengine Zamuda au Tolumbalumba. Zamuda au Tolumbalumba ndio mmea huo. Na pia vile vile maeneo ya Beni kule Kongo pia wanauita Mulumbalumba. Wao wanauita Mulumbalumba, hiyo maeneo ya Beni Kongo huko. Bado niko katika majina ya mmea huu, lakini pia vile vile mmea huu ukienda katika nchi ya Malawi wao wanaita kapa vumba, kapa vumba, kapa vumba, hususan maeneo ya Nkhotakota huko, sawa eh? Kapa vumba, huo mmea huo.
Lakini pia katika nchi ya Komoro wao wanaoita mkadi. Mkadi, maeneo ya nchi ya Komoro. Kwa hivyo leo niko na wewe ndugu yangu katika kuzungumzia mmea huu ambao tunauita leo mchawi hana akili. Sawa sawa, au kwa lugha nyingine kivumbasi. Huu ni mmea ambao una faida nyingi sana. Moja katika faida zake ambazo wewe unaweza kutumia zikakusaidia katika maisha yako kuondokana na matatizo mbalimbali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mmea huu wewe unaweza ukautumia katika njia ya kinga ya nyumba yako. Pale utakapoutumia mmea, ndugu yangu, pia vile vile inaweza kuwa ni kinga ya nyumba yako. Moja katika faida, ukichukua huu mmea, haya majani unavyoona, ukayatwanga vizuri, basi baada ya kuyatwanga, alafu embu mwagia katika eneo lako au pigia deki katika eneo lako. Moja katika faida, mchawi au mtu mbaya hawezi kuingia katika eneo hilo. Ni mmea huu, uona mdogo dogo, lakini habari zake ni kubwa. Lakini pia huu ni mmea ambao unasaidia kufungua uzazi kwa mwanamama ambaye amefungwa asizae. Mwingine analogwa, anafungwa asizae. Chukua mzizi wake ummea, alafu unaweza ukachemsha, kisha baada hapo ukanywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe dadangu unatafuta ujauzito, unapata tabu, umelogwa usipate, usizae, umelogwa usipate ujauzito, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Hiyo ni faida ya pili. Bado tuko hapo. Lakini pia faida nyingine kwa tatizo la degedege au mtu alianguka chooni. Unaweza kumkuta mtu bahati mbaya ndugu yako ameanguka chooni, anaanguka chooni, au mtoto amekumbwa na degedege. Degedege ni aina fulani ya maradhi huwa anapata watoto, alafu mtoto anakakamaa, tunaita degedege, sawa? Au ni ugonjwa ambao kwa kweli unasumbua sana. Lakini mwingine unaweza kupata tatizo la kuanguka chooni ghafla, ndugu yako kaanguka chooni. Nini umsaidie? Chukua mti huu haraka sana. Ukishachukua ukiwa mbichi, unapikicha yale majani yake vizuri katika maji, kisha yale maji mwagie mgonjwa wako na mengine anywe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali itakuwa salama insha Allah. Huu ni mti wa mdogo, lakini habari zake ni kubwa. Lakini pia mti huu miongoni katika faida zake ni kuvuta wateja kwenye biashara. Kuvuta wateja kwenye biashara. Unataka biashara yako wateja wafike. Chukua yale majani. Ukishachukua yale majani kwa mabichi, alafu unaweza ukayaponda au bila kuyaponda, choma kwa nia. Unachoma kwa nia katika biashara yako, kwa nia ya kuvuta wateja. Kwa kweli alhamdulillah, utashangaa faida zake. Ni mmea huu. Ndugu yangu, bado niko hapo. Lakini pia mmea pia unasaidia kuondoa athari za kichawi katika mwili. Yaani mtu umelogwa, maanake unaweza ukalogwa alafu uchawi ukawa uko ndani. Sasa zile athari za kichawi, ule uchawi unaokusumbua wewe, kuuondoa kwake unafanyaje? Unachukua mzizi, aidha majani unapikicha, alafu unakuwa unakunywa, ndio maji yako ya kunywa. Unaweza ukanywa hivyo kwa siku za idadi ya witri hata 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo hilo litakuwa ni lenye kuondoka insha Allahu. Naam, naenda kidogo kidogo, nafikiri nizingatie vizuri ili kwa sababu faida ziko nyingi, ndio maana tunaenda hivyo. Nafikiri baadaye kuwa na swali utaniuliza. Lakini pia vile vile kuna nyumba ambazo zina vitisho. Kuna baadhi ya nyumba watu hawalali. Mfano kuna shirika moja nilipata nyumba moja usiku, na watu wakikaa wanaona kabisa vitu vinatembea, vimvuli katika nyumba vinatembea vya ajabu ajabu. Unaweza mkakaa mara kimvuli kimepita. Haya, kuna nyumba nyingine unaweza ukatazama namna hii unamuona mtu anatembea miguu imeoza. Unakuta nyumba ina vituko vituko kweli kweli. Nyumba hiyo watu wanalala wanaota ndoto mbaya. Na kuna nyumba zingine hazina riski bwana. Kuna nyumba ukipanga basi unaweza ukajikuta ndugu yako kama una biashara, biashara wewe itakufa tu. Au wewe unafanya kitu fulani mambo hayaendi vizuri. Unajua ni nini? Maana yake ni kwamba nyumba nyingine kuna mitihani ya kishetani, mitihani ile ya kishetani inaharibu mazingira. Inaharibu maisha ya watu, inaharibu kila kitu, matokeo yake watu wanapata tabu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo bado tuko hapo katika mti huo wa kivumbani. Utafanyaje? Namna ya kufanya, Utachukua huu mti. Baada ya kuchukua vizuri kabisa kabisa, alafu unaweza ukauponda, alafu kisha ukapiga deki na ukamwagia nyumba nzima. Itasaidia kuondosha mauchawi hayo ambayo yanaosumbua katika nyumba hiyo. Unaweza ukafanya kwa idadi ya siku za witiri. Pia unaweza ukauchukua huu mti ukauchoma, sawa? Ukachoma. Ukichoma, wazee wetu walikuwa wanatumia kwa ajili ya mbu. Sababu ukichoma pia vile vile mbu wanafanyaje? Mbu wanakuwa hawana nguvu ya kuleta matatizo pale katika eneo husika. Lakini pia kumbe wakati wachoma waondoa umbu, pia vile vile moja katika faida zake, usiku huo ambao umechoma mti huu, mchawi hawezi kuingia ndani. Huu ni mti mdogo sana ambaye una habari kubwa. Bara la India watu wanautumia sana, na maeneo mbalimbali watu wanautumia sana mmea huu. Ni mmea ambao unaitwa mchawi hana akili. Yaani wewe ukiwa mchawi wewe akili hauna. Mimi nakwambia kabisa, wewe ukiwa mchawi akili huna. Sasa ndio jina la mmea huu. Sawa? Ni mmea mdogo lakini habari zake ni kubwa. Usikasirike, acha uchawi tu. Usikasirike. Kwa hiyo kwani unaniita sina akili? Kweli huna akili rafiki yangu. We mtoto mdogo hana makosa, hukugombana naye, unamloga, kafanya kosa gani? Mwenzako anauza vitumbua tu unamloga. Mwenzako ana mafanikio unamloga. Si ufanye kazi na wewe. Fanya kazi. Uwe na wivu ambao ukiona mwenzako anafanya kitu fulani, na wewe jitahidi ufanye kama kile au bora zaidi kuliko kile. Sio anafanya wewe unamloga, kile anachokifanya mwenzako kisiwepo. Sasa una akili sawa sawa? Wewe una akili ndugu yangu, badilika. Uchawi hauna issue, uchawi hauna maana. Usikasirike mzee wangu, usikasirike kijana mwenzangu, acha uchawi. Naam, bado tunaendelea. Kwa hiyo pia vile vile mti huu unasaidia hata kama mwanamama amelogwa kiasi ambacho mtoto wake unakuta anakataa kunyonya. Kuna muda mwingine mtoto anakataa maziwa ya mama yake bila sababu, au pia vile vile utakuta mtoto muda mwingine akinyonya anatapika, analia sana. Unaona, hii muda mwingine mwanamama anafanyiwa ule uchawi. Kwa chukua hii hapa mamangu, pikicha katika maji, osha maeneo yako ya matiti au koga mwili mzima. Hii itasaidia sana kuondosha tatizo hilo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamuona mtoto basi ataanza kunyonya na ataendelea kunyonya kama kawaida. Naam, bado tuko katika mti huo ambao unaitwa mchawi hana akili. Naam, ndugu yangu, pia vile vile unasaidia kwa tatizo la majini, matatizo ya majini, hususan yale majini moto, majini vibwengo, inasaidia sana mti. Tena hapa kwenye majini ndugu yangu, chukua hii, ukishapikicha vizuri kwenye maji, yafanye yale maji yake ndio ni maji ya kunywa. Sawa, Ni nzuri sana, inaingia kwenye mishipa, kwenye mwili, maeneo mbalimbali. Basi jini anakosa utulivu wa kukaa katika mwili ule, hatimaye atakuwa ni mwenye kukimbia. Na hata kama kuna uchawi katika mwili, uchawi huo unakuwa hauna nguvu kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini pia vile vile inarudisha bahati iliyoibiwa. Wako watu leo wamelogwa, asili yao walikuwa mambo yao ni mazuri, mambo yake mtu ni mazuri, lakini kuna mtu anamloga mwenzake ile bahati ile aliyokuwa nayo fulani ili aweze kuichukua yeye. Uchawi huo ndugu yangu upo na watu wanaumizwa sana. Sawa? Sasa ukitaka kurudisha ile bahati yako Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyokujalia, ambaye watu wanailoga, wanakuvurugia maisha yako, hebu chukua mti huo. Baada ya kuchukua, alafu pikicha, unakuwa unakoga. Koga hivyo ndugu yangu, asubuhi na jioni kwa siku 7. Mzizi wake yule, ukipata mzizi basi unakuwa unachemsha, unakunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah utakusaidia sana. Tuko hapo ndugu yangu. Lakini pia hata yale majini moto, kama nilivyokuambia, majini vibwengo, makorofi, inasaidia. Lakini pia mti huu unasaidia pia kupandisha majini, yani jini ambalo kuna baadhi ya majini tu ukipikicha pikicha, ukimwekea kwenye pua utasikia analipuka, anaanza kusema maneno mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah, unajifusha, unaweza ukachukua kidogo ukamfusha, basi jini akipanda utaongea naye, utamwambia atoke katika huo mwili, asinganganie tena.
Aking'ang'ania basi huo mti wenyewe pikicha maji yake au ndio maji yake ya kunywa, ni nzuri sana, itasaidia alhamdulillah. Lakini pia mti huu mzizi unabatilisha uchawi, mzizi wake unaua uchawi, hiyo nafikiri nishakwambia. Lakini pia inatibia tatizo la kuweweseka. Kuna mwingine akilala usiku anaweweseka kweli kweli, piga makelele, analia. Basi ndugu yangu tumia mti huo, utakusaidia insha Allah kwa kukoga. Unaweza ukatumia njia mbalimbali, unaweza ukatwanga ukawa unga, alafu ule unga wake ndio ukawa unakoga, sawa. Unaweza ukauchukua huu ukaupikisha katika maji, yale maji yake unakoga. Unaona, unaweza ukachukua huu mzizi wake ukachemsha, alafu ukawa unakunywa, sawa. Kwa hivyo unaweza ukawa umechukua uliokauka au uliokuwa mbichi, lakini mbichi ni bora zaidi kwa sababu kwa kupikicha, sawa. Huu ambao umekauka unaweza ukautwanga pia ukatumia na utafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bado tuko hapo. Pia inasaidia kuondoa uchawi katika biashara. Kuna biashara zingine ambazo zimelogwa, biashara ife. Biashara inalogwa ife. Unaweza ukakaa wewe kwenye biashara hakuna mteja anayekuja kununua. Unakaa hapo wewe, biashara haina maendeleo. Basi ndugu yangu, kama umelogwa biashara ife, chukua huu mti, ukishapikisha vizuri, pigia deki yale maeneo yako kwenye biashara. Inaua uchawi. Yaani uchawi huo uwe ndani ya nyumba, uchawi huo uwe kwenye biashara, pale utakapokuwa unatumia kwa maelekezo hayo, uchawi ule unakufa. Hata ndani ya nyumba kuna watu wanalalamika vitu vingi. Bwana, kuna vitu vinatembea katika nyumba hii, kuna vitu hivi. Hebu tumia ndugu yangu. Wewe pikicha alafu tumia, utaona faida zake na maajabu yake insha Allahu. Lakini pia vile vile inatibia tatizo la kukakamaa viungo. Kukakamaa viungo, kuna ile mtu anaweza kapata kiungo kimekamata kabisa. Unaona? Sasa huyu maana yake ni kwamba tumia zaidi kupikicha haya majani katika maji, uwe unakunywa, ndio maji yako ya kunywa. Kunywa hivyo kwa muda mrefu zaidi insha Allah. Hata siku 21 wewe ndio maji yako ya kunywa. Maji yako ya kunywa yale uchanganye na kivumbasi, unakuwa unakunywa. Alhamdulillah, inasaidia kulifukuza lile sheitani lenye kukuletea madhara hayo, naamini na hali yako itakuwa salama kwa uwezo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Naam, tunamalizia darasa letu. Pia inasaidia kwa tatizo la uzazi, tatizo la ngiri, hii tushasema, na pia inasaidia tatizo la nuksi. Kama mtu umelogwa nuksi, umepigwa nuksi, watu wanakuchukia bila sababu, upendezi katika jamii, basi hebu chukua hii, alafu yale majani yake baada ya kuyatwanga kuwa unga, alafu unakoga. Koga hivyo siku 7, inasaidia kuondoa nuksi. Lakini pia hii pia ni kinga ya mchawi asiingie ndani. Ukichoma tu basi mchawi hawezi kuingia ndani. Na pia vile vile unga wake ukimwagia kama nilivyokuambia, pia vile vile inaua uchawi. Ukiweka kwenye maji unamwagia katika eneo lako husika, inaua uchawi. Lakini pia vile vile kama unataka bahati, wewe mtu mchimbaji madini, unachimba madini yako, unataka uweze kubahatika kuyapata, chukua huu mti basi unapikicha vizuri, koga yale maji. Ukishakoga kwa siku zako kadhaa, nenda kwenye mambo yako ya madini. Mambo ya madini yanakuwa na vituko vingi sana, lakini tumia njia hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona faida yake. Ni njia nyepesi sana, lakini unaweza ukapata faida kubwa katika maisha yako wewe mwenyewe pale utakapozingatia. Lakini pia ni dawa ya mvuto. Mvuto. Sasa ukitaka mvuto wa kwako wewe mwenyewe upendeze, watu wakupende, upendeze katika jamii. Unaona, unataka kuolewa wewe, unataka kuoa, uwe na mvuto. Nini cha kufanya? Unachukua haya majani. Ukishachukua haya majani ndugu yangu, unachoma katika hali ya kujifusha, huku unatiania, Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie waja wako kadha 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 wanipende nini na nini. Utasema wewe vile ambavyo unavyotaka. Unaona, hii ni nzuri sana kwa ajili ya mvuto, na ni mvuto wa biashara na hata mvuto wa mwili wako wewe mwenyewe. Huu ni mti ambao kwa kweli ni mdogo sana kimaumbile yake, lakini una faida kubwa mno zenye kusisimua sana. Kwa hivyo ndugu yangu, nikwambie ndugu yako nilikupa darasa hili au nakupa darasa hili, naitwa Maalim Sulaimani Ngusura. Maalim Sulaimani Ngusura. Tupo katika nchi ya Tanzania, katika mji wa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani. Na maeneo haya ya Tabata Kisiwani ndio tunapatikana kwa njia nyepesi tu, kama unatoka Buguruni kuja Ubungo au Ubungo kwenda Buguruni kwa njia ya Mandela Road. Hii ukipita kuna kituo kinaitwa Mwananchi. Ukishuka pale uliza madereva bodaboda au taksi au bajaji, waambie nipelekeni kwa Maalim Sulaimani Ngusura, watakusaidia, watakuleta. Alhamdulillah. Lakini pia vile vile unatamani kutupigia simu, namba zetu za simu ukitupigia, lakini uwe na uvumilivu, uwe na subira, kwa sababu tunapigiwa na watu wengi. Kwa muda mwingine unaweza ukapiga ukaona simu haipokelewi. Sio kwamba tunakudharau, hapana, tunathamini sana simu yako, sema ni ile hali ya kila mmoja anataka huduma. Kwa hivyo namba za simu ni kama ifuatavyo, ni 0716447727, 0716447727 au 0762664094. Narudia tena 0762664094. Kwa wale waliokuwa nchi za nje huko, ukitaka kutupigia ni vizuri zaidi uanze na kodi namba, uanze na kodi namba, kwa maana ya kwamba alama ya jumlisha 2557164477727 au alama ya jumlisha 25576266449, kwa maana ya kwamba plus 255 716 44 77 27 o plus 255 762 66 494. Ni mimi ndugu yako Maalim Sulaimani Ngusura. Alhamdulillah, usisahau kusubscribe chaneli zetu za au chaneli yetu ya Sharifu Sulaimana TV, au kuangalia application yetu ya tiba ambayo ukifungua kwenye Play Store unaandika tiba mimea na Qur'ani. Kwa kuna vitu vingi utavipata. Lakini pia vile vile kuna vitabu ambavyo tumekuandalia vya kujifundisha wewe mwenyewe kujisaidia tiba mbalimbali, pia vinapatikana katika ofisi zetu. Kwa hivyo kwa haya machache, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri sote kwa pamoja. Akujalie kheri wewe ndugu yangu, na anijalie kheri na mimi. Akuponeshe maradhi yako, akuondoshe mitihani mbalimbali, nami hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aniondoshe mitihani mbalimbali na mabalaa mbalimbali na maradhi mbalimbali. Na pia vile vile naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri wazazi wako wewe ndugu yangu, pamoja na mimi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri wazazi wangu. Pia Allah tunamuomba awajalie kheri mashehe zako, na namuomba Allah vile vile awajalie kheri mashehe zangu. Na kadhalika vile vile namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri sote kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie moyo wa kupendana na moyo wa kupenda amani na moyo wa kuhurumiana.